Na akawaacha katika uhuru wa kuchagua ama free will, kwa sababu ni Mungu wa upendo. Na tukaona ya kwamba kwa sababu ya hiyo uhuru wa kuchagua, tuliona mwanzo wa kuanguka kwa shetani ilianzia kwa kuchagua kutomtii Mungu, na pia mwanadamu akafuata kwenye njia hiyo, na ndiposa dunia ya leo ikapatikana mahali ambapo iliyopo siku ya leo. Tukaona ya kwamba kuna siku ambayo tulijifundisha kuhusu patakatifu ama kuhusu hekalu, na tukaona ya kwamba kile jambo ambalo Mungu alikuwa anataka kuwafundisha wanadamu, alikuwa anataka kuwafundisha kuhusu kutii ama kuhusu kutii amri zake. Maana tuliona ya kwamba mtu angefanya dhambi kwa wakati huo wa Agano la Kale, angekuja na kondoo, kisha anachinja yule kondoo kwa mikono yake mwenyewe ili aweze kujua ama ili aweze kujua madhara ambayo yamesababishwa na dhambi. Kwa hivyo kwa muda mrefu imekuwa lesson kubwa ambaye Mungu anataka kuwafundisha wanadamu ni kushika amri zake. Yaani Mungu ametaka kuwafundisha wanadamu kukuwa watiifu, kumtii Mungu na kushika amri zake. Na tumekuwa katika kwa juma hili tumekuwa tukijifundisha kwa undani sana kuhusu amri za Mungu na hasa yale ambayo yamefahamiwa na muovu shetani. Tuliona ya kwamba katika kitabu ya Isaya 14 kuanzia 12 hadi 14 tukaona ya kwamba sababu ya shetani kuangushwa kutoka mbinguni ni kwa sababu alitaka kupewa kiti ama alitaka kuweka kiti kule mbinguni. Na tukaangalia kwa undani zaidi ya kwamba alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Yesu, na ndiyo maana akaanzisha upinzani juu ya serikali ya Mungu hasa kuhusu nafasi ya Yesu. Na ndiyo maana hata duniani ameweka ile kiti chake duniani na inaitwa kiti cha mpinga Kristo. Kwa maana shetani alikuwa mpinga Kristo tangia mbinguni, na aliposhindwa mbinguni akaendeleza duniani kupinga Kristo. Na tuliona ya kwamba anapinga Kristo kwa njia gani? Anapinga Kristo kwa kufundisha ya kwamba yeye si mwana wa Mungu kwa kusaliwa. Tuliona ya kwamba kwa kutumia njia hiyo aliweza kuwadanganya malaika wengi, na alipokuwa anaangushwa akaanguka pamoja na malaika wengi. Na kupitia njia hiyo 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 leo amewaongoza wanadamu hasa wa Kristo kufunja amri za Mwenyezi Mungu na kulitukuza kiti chake ama kulitukuza kiti cha shetani. Tulijifundisha kwa mfano amri za Mungu. Tukaona ya kwamba shetani alikuwa kinyume na amri za Mungu na alikuwa anafundisha ya kwamba hamna awezaye kutii amri za Mungu. Lakini tukaona Biblia wakati Yesu alikuja duniani, akakuja kwa mwili wa mwanadamu, akaishi maisha ambayo tunaishi na kutii amri za Mungu kikamilifu. Hivyo anaposulubishwa msalabani, anahakikishia wanadamu ya kwamba kuna uwezekano wa mwanadamu katika huu mwili wa damu na nyama kutii amri za Mungu kikamilifu. Na hivyo wakati Yesu anaposema msalabani ya kwamba imekwisha, alikuwa anaashiria ya kwamba hakika pambano kuu ambaye shetani amekuwa akifundisha ya kwamba hakuna awezaye kutii amri za Mungu imekwisha, kwa maana njia imeweza kupatikana. Tukaangalia ya kwamba kupitia kwa njia hiyo hiyo shetani ameweza pia kuwaongoza watu. Tuliona katika kitabu ya Yakobo 2 mstari wa 10 na kuteremka kwamba Mungu anasema ama amri za Mungu ni kama mnyororo, haiwachanishwi, yaani imeshikanishwa. Ukifunja moja ni kama umefunja zote. Na shetani anajua jambo hilo sana, ndio maana aliwaongoza Wakristo hatua kwa hatua. Ukisoma historia ya kanisa la Kristo ya mitume, kwa miaka 300 ya kwanza aliweza kuwafahamia kwa kuwaua kwa upanga. Ukisoma Waebrania 11 kuanzia 36 tunaelezewa jinsi ambavyo Wakristo wa kwanza waliweza kuangamizwa ama waliweza kutezwa. Na baada ya miaka 300 shetani akaona ya kwamba kumbe wakati alipokuwa anaendelea kuwatesa Wakristo walikuwa wanaendelea kuongezeka zaidi. Ndiposa akabadilisha mbinu na kuanzia mwaka wa 320 akaanza kuleta mafundisho ya uongo ambayo tumekuwa tukiyazingatia, ambazo ni kinyume na sheria za Mungu. Tuliona kuna wakati tulijifundisha kuhusu sheria ya Sabato, sheria ya nne ambayo imekanyagiliwa chini na saa hii 80% ya Wakristo hawatambui sheria ya nne. Na wakienda sana wanafundisha ya kwamba siku ni siku. Wanafundisha ya kwamba si ya Mungu haoni siku bali anaona mioyo. Lakini amri za Mungu ndizo zinaweza kutupeleka karibu na Mungu, ama ndizo Mungu anajaribu kuwafundisha wanadamu. Tuliona ya kwamba mwaka wa 321 shetani kupitia serikali ya Kirumi aliweza kupitisha sheria ya ibada ya Jumapili. Na sheria hiyo imeshikiliwa wakati Rumi ya kibagani ilibadilika kuwa Rumi ya kikanisa ama kanisa la Kirumi la Katoliki, waliweza kuweka sheria hiyo ama waliweza kupitisha sheria hiyo kuwa ni sheria ya Wakristo. Na unaposoma kwa vitabu vyao inasema ya kwamba ni ishara ambayo inaonyesha nguvu yao. Kwa hivyo leo katika dunia ya leo mtihani kubwa ni je, tunamtii Mungu ama tunamtii shetani? Ibada ni mbili: ibada ya Mungu ya kweli na ibada ya shetani. Kama unamtii Mungu unafuata ibada yake, na kama umtii Mungu unafuata shetani. Hakuna njia ya katikati. Kwa hivyo shetani akawaongoza watu wakafunja amri hiyo. Kuanzia juzi tumeona amri ya kwanza ambaye Mungu anasema ya kwamba tusikuwe na miungu mingine ila yeye. Tukaona pia shetani mwaka huo wa 325 kulikuwa na kikao ambayo ilikuwa inaitwa kikao ya Nisia. Hiyo kikao viongozi wote wanaitwa mababa wa baba wa Rumi waliweza kukusanyika sehemu ambayo inaitwa Nisia na kupitisha fundisho ambayo ilikuwa inaitwa Athanasian Creed, ambayo ni fundisho la utatu. Na leo shetani amewaongoza Wakristo wengi kukumbatia fundisho hilo ambayo ni kinyume na sheria ya Mungu ya kwanza ambayo inatuambia tusiabudu miungu mingine ila Baba. Na ndiyo maana kulikuwa na ujumbe ambaye Mungu ilibidi aletee dunia, Ufunuo 14 mstari wa 6 na 7, kupitia malaika ambaye anawarudisha watu kwenye Mungu wa kweli, ambaye anasema ya kwamba mjeni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji. Huyo ujumbe huo uliweza kuhubiriwa wakati matengenezo, wakati wa miaka wa 1840, wakati kazi ya matengenezo ilikuwa imeshika moto, na wakati Mungu alikuwa anawaandaa watu kuingia patakatifu mno katika hekalu iliyoko mbinguni. Tukaona ya kwamba ujumbe huo ulihubiriwa na watu ambao waliweza kukumbatia ujumbe huo pia waliweza kupewa ujumbe mwingine ambao ilikuwa ni ujumbe kutoka Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi 10, ambayo ilikuwa inawaonya watu wasiabudu mnyama, sanamu yake, wala kupokea chapa yake katika vipaji vya nyuso zao ama mikono yao, ambayo ilileta mwangaza kikamilifu ya ibada ya Sabato. Na tunaposoma tunaona ya kwamba wale ambao waliweza kukumbatia ujumbe huo, Yesu anapotoa mfano katika kitabu cha Luka, anatoa mfano ya mwanamke ambaye alipoteza shilingi moja. Na anasema ya kwamba huyu mwanamke alipopata ile shilingi moja, ama alipowasha taa na akapata ile shilingi moja akasherekea.
Na mwalimu wa unabii akatufundisha ya kwamba mwanamke huwa unaashiria kanisa. Kwa hivyo kuna kanisa ambayo kupitia kwa maandiko uliweza kupata amri moja ambayo ulikuwa umefichwa na shetani kwa miaka zaidi ya 1260. Na tukasoma tukaona ya kwamba wakati kanisa hilo iliweza kupata huo mwangaza, Mungu aliwapa mwangaza zaidi hata ya kumjua Mungu wa kweli. Lakini bahati mbaya leo pia shetani ameongoza ulimwengu na wamepoteza fahamu ya Mungu wa kweli. Ndio maana tulipokuwa tunajifundisha tuliona ya kwamba leo watu wamekumbatia fundisho ya utatu ambayo tulisoma wakati tulipokuwa tunaanza kwa website ya Freemason, wakifundisha ya kwamba ndiyo fundisho ambayo ameshikilia fundisho kuu. Tukasoma kwa vitabu ya serikali ya kanisa la Rumi, wanasema pia ndiyo fundisho lao lililo kuu. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hata wasabato wa leo ambao Mungu alikuwa amewapatia mwangaza huo wamekumbatia fundisho hilo. Tukaona ya kwamba kulingana na Biblia, tangia mwanzo watu wa Mungu, waamini wa Mungu walikuwa wanaamini ya kwamba Mungu ni moja. Na ndo nilieleza kwa lugha ya Kiingereza nikasema Mungu wa Biblia kwa Kiingereza ama dini ya Kikristo inaitwa monotheistic religion, yani dini ya ibada wa Mungu moja. Lakini leo imefanywa kuwa dini ambayo inaitwa polytheistic religion, yani dini ya miungu. Tuliona pia katika Agano la Kale na watu wa Mungu wa zamani za kale, Mungu alikuwa anakasirishwa sana wanapoingia kwenye ibada ya miungu. Kwa maana Biblia inatuambia kwamba Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na Mungu huyu ambaye ni Mungu mwenye wivu hakuwa anataka kuwaona watu wake wakiabudu miungu mingine kando na yeye. Alitaka Mungu anataka kutambulika kama Mungu muumbaji wa dunia, wa mbingu na dunia na vyote vilivyomo. Na nikasema wakati nilipokuwa nafundisha amri ya nne ya Sabato, kama wanadamu tangia mwanzo wangeshikilia amri ya nne kwa ukamilifu, hakungekuwa na ibada ya sanamu, hakungekuwa na dini iliyogawanyika, hakungekuwa na Waislamu, hakungekuwa na Wahindi, kungekuwa na dini moja, kwa sababu hiyo amri ya nne inatukumbusha kila wakati kuhusu Mungu wa kweli ambaye ni muumbaji wetu, Mungu ambaye aliumba dunia na vyote vilivyomo. Na jana tukaweza kuona ya kwamba huyu Mungu hakuwa peke yake wakati wa uumbaji. Alipoanza kufanya uumbaji hakuwa peke yake. Mungu ako na mwana. Na ndio maana tulisoma kitabu ya Mithali 30 mstari wake wa 4. Mwandishi anauliza ya kwamba, hebu nisomewe Mithali 30 mstari wake wa 4.
30 mstari wake wa 4 inasema, ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Naam. Ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ni nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyewafunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Jina lake nani?
Jina la huyu muumbaji ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe?
Na ni nani jina la mwana wake?
Kama wajua.
Kama unajua. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu Mungu ambaye aliumba vyote ako na mwana, na ndio maana tulisoma jana kuhusu Yesu ambaye ni mwana msaliwa pekee wa Mungu. Tukasoma tukaona ya kwamba tulisoma katika kitabu ya Mathayo 16 kuanzia 13, Yesu anawauliza wanafunzi wake, anawauliza watu wanasema ya kwamba kuwa mimi ni nani? Wanafunzi wakamwambia kwamba wengine wanasema ya kwamba wewe ni Eliya, wengine wanasema ya kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ya kwamba wewe ni Yeremia ama mojawapo wa manabii. Akawauliza, na ninyi mnasema kuwa mimi ni nani?
Hilo ni swali ambayo Kristo anawauliza ama ambaye Yesu anawauliza Wakristo wa leo. Mnasema ya kwamba Yesu ni nani? Na Petro akamjibu Yesu akamwambia ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia kwamba umebarikiwa wewe Simeoni Bar-yona, kwa maana yale ambayo umesema haujafunuliwa na mwili huu wa damu na nyama, bali umefunuliwa na Mungu aliye hai. Hivyo kutuonyesha ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Na tukaona katika Biblia ya kwamba alikuwa mwana wa Mungu tangia alipo ama tangia ama alikuwa mwana wa Mungu kabla ya dunia kuumbwa. Mungu alimzaa kabla ya vitu vyote kuumbwa. Tulisoma Mithali 8 mstari wa 22 hadi 26. Yesu anasema ya kwamba kabla Mungu hajaweka msingi wa dunia, kabla kuja kuwepo vilima na alisaliwa. Kwa hivyo Yesu alisaliwa na Mungu. Nikasema ya kwamba kwa sababu ya limitation ya akili ya wanadamu ambaye tuna limit Mungu kwa ubinadamu, tunaona ya kwamba Mungu hawezi akazaa bila mke. Na ndiyo maana nilisema ya kwamba dini ya Uislamu wanafundisha wasiwasi kwamba Yesu hawezi akakuwa na mwana kwa sababu, ama Mungu hawezi akakuwa na mwana kwa sababu hana mke. Lakini Wakristo wa leo hawafundishi wasiwasi, wao wanafundisha kwa siri. Ndio maana Biblia inawafananisha kama mwizi na Waislamu wanafananishwa kama mnyang'anyi, kwa sababu wao wanafundisha wasiwasi ya kwamba Mungu ana mwana. Na Wakristo wa leo wanafundisha ya kwamba huyu Yesu kuitwa mwana wa Mungu ni kwa sababu ya ukombozi. Hivyo wanafanya ukombozi ambayo inadhihirisha upendo wa Mungu kuwa ni kazi bure. Wanafanya ukombozi ambayo inadhihirisha upendo mkubwa wa Mungu kuwa drama. Yaani Yesu alijifanya tu kuwa mwana wa Mungu, jambo ambalo linashangaza. Yesu ni mwana wa Mungu kwa uhalisia. Na ndio maana wakati anabatizwa, na nilisema hii ilikuwa pambano kuu tangia mwanzo. Ndio maana wakati anabatizwa, Mungu anashuhudia mwenyewe. Anasema ya kwamba huyu ni mwana wangu, msikilizeni yeye. Na wakati pia alipokuwa anaomba kule mlimani, Mungu pia anathibitishiia wanafunzi, anamwambia ya kwamba huyu ndiye mwana wangu, na ninawahakikishia ya kwamba kabla ya hii dunia kuisha tutasikia sauti hiyo tena ikisema ya kwamba hakika Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Na wale ambao wamekuwa wakisimama kupinga maneno hayo ya Mungu watajihukumu wenyewe. Lakini jambo la kuhuzunisha, hawatakuwa tena na nafasi ya kutubu dhambi zao. Mungu ametupatia nafasi ya kumjua huyu Yesu ambaye ni mwana wake. Kama Mungu angekuwa na mwana, hatungeokolewa. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu. Na nikasema ya kwamba mbona shetani amevamia fundisho hili? Mbona shetani ametaka kwa uhakika kuwaonyesha wanadamu wa leo ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu? Namba 1 nilisema ya kwamba anataka kufunika wanadamu macho yao wasione upendo wa Mungu kwa kumtoa mwana wake. Tarudia kusoma mafungu machache kabla hatujaangalia Roho Mtakatifu. Mafungu machache. Waefeso 1:17 hadi 20.
Waefeso ni 1
17 hadi 20.
Inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima,
Naam. Naam. Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima
na ya ufunuo katika kumjua yeye,
na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Naam.
Endelea.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Endelea. Naam. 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 19. Soma 19.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, tuaminio jinsi ulivyo,
Na ubora wa ukuu wa uweza wake yaani tuaminie jinsi ulivyo,
kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake,
kwa kadri ya utendaji wa nguvu wa uweza wake
Aliyotenda katika Kristo.
Sasa nataka niweze kuweza kutia mkazo jambo hili ya kwamba kile ambayo shetani anajaribu kuificha ni kazi ambayo Mungu alifanya kupitia kwa Kristo. Tunaambiwa kwamba Mungu alikuwa kwa Kristo akipatanisha dunia na yeye, lakini shetani anasema hapana, Kristo ni Mungu mwingine katika utatu. Kwa hivyo anafunika ile upendo wa Mungu ambaye tunaambiwa kwa Yohana 3:16 ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake. Shetani anasema hapana, alimtoa Mungu mwingine. Soma fungu lingine katika kitabu cha Wakorinto wa pili 4 mstari wake wa 6.
4:6 inasema, Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
Naam. Kwa kuwa Mungu aliyesema naam, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu
atupe nuru ya elimu, ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
ya utukufu wa Mungu katika nuru ya Yesu Kristo.
Naam.
Kwa hivyo Mungu anataka kutupatia nuru yake mwenyewe ama anataka kutupatia elimu yake kupitia nuru ya Yesu Kristo. Lakini shetani anajaribu kuficha ukweli huu. Kwa hivyo wapendwa, hili ni somo muhimu ambalo linafaa tuweze kuelewa vizuri sana, kwa maana shetani anatumia kila mbinu kuhakikisha ya kwamba ameficha kwa nyuso za wanadamu wasije wakaelewa kile ambayo Mungu alifanya kwa ajili ya ukombozi wetu. Wanadamu wasije wakaelewa mpango ya wokovu wa Mungu, wanadamu wasije wakaelewa upendo mkuu wa Mungu wa kumtoa mwana wake. Tuangalie Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kabla tuangalie Roho Mtakatifu, Biblia inapotumia roho, inatumia kwa njia gani? Nataka kuangalia kwanza, kwa sababu katika Biblia tutapata roho ya mwanadamu, tutapata roho ya Mungu, tutapata roho ya Kristo na tutapata Roho Mtakatifu. Sasa nataka tuweze kuangalia hatua kwa hatua Roho Mtakatifu. Kabla tuangalie Roho Mtakatifu, tuangalie jinsi ambavyo Biblia inatumia roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu. Wakorinto wa kwanza 5 mstari wake wa 3 hadi 5.
Biblia inasema, kwa maana kweli, nisipokuwapo kwa mwili,
Naam. Kwa maana kweli, Paulo anawaambia Wakorinto, nisipokuwako kwa mwili,
lakini nikiwapo kwa roho,
lakini nikiwapo kwa roho,
mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye,
mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye,
yeye aliyetenda jambo hilo,
yeye aliyetenda jambo hilo,
kana kwamba nikiwapo.
kana kwamba nikiwapo. Kwa hivyo anawaambia kwamba nisipokuwa kwa mwili, bado nitakuwa pamoja na nyinyi kupitia kwa roho. Kwa hivyo Paulo anawaambia nisipokuwa kwa mwili nitakuwa kwa roho. Kwa hivyo Paulo kukua kwa roho haimaanishi ya kwamba Paulo atakuja kwa njia, yaani roho ya Paulo itakuja huko ionekane. Tuendelee tuweze kuendelea kwa Luka 23:46.
Luka 23 46 inasema, Yesu akalia kwa sauti kuu,
46. Naam. Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema, He Baba,
akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
mikononi mwako nimeweka roho yangu. Kwa hivyo Yesu hapa amesulubiwa msalabani. Anaposulubiwa msalabani, akielekea kukata roho, analia kwa sauti kuu, anasema ya kwamba he Baba, mikononi mwako nimeweka roho yangu. Tunaendelea kuchunguza tujue roho ni nini, ili tunapoona Roho Mtakatifu tuweze kuelewa roho ni nini. Kwa hivyo hapa Yesu anasema ya kwamba he Baba, mikononi mwako nimeweka roho yangu.
Kwa hivyo kulingana na hiyo na neno hilo ya Yesu inaonyesha ya kwamba roho ya Yesu ni uhai wa Yesu, ni maisha yake, ni uhai wake Yesu. Anasema nimeweka mikononi mwako roho yangu, yaani nimeweka mikononi mwako uhai wangu. Twende fungu lingine katika Matendo ya Mitume 7:59. Tuone Biblia inatumia roho kumaanisha nini?
59.
Ya 7:59. Biblia inatumia neno roho kumaanisha nini?
Wakampiga kwa mawe Stefano,
Stefano akapigwa kwa mawe, naye Stefano akiomba akasema, Ee Bwana Yesu, pokea roho yangu.
naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Naam.
Kwa hivyo Stefano anapigwa kwa mawe na Stefano anamwambia Yesu wakati anaelekea kukata roho, anamwambia Yesu, hey Yesu, mikononi mwako pokea roho yangu. Yaani roho hapo inatumika tena kuonyesha uhai, kuonyesha uhai. Soma Wakolosai 2 mstari wa 5.
Wakolosai 2:5 inasema, maana nijapokuwa sipo kwa mwili,
Naam. Naam. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili,
lakini nipo pamoja nanyi kwa roho,
lakini nipo pamoja nanyi kwa roho,
nikifurahi na kuona utaratibu wenu,
nikifurahi na kuona utaratibu wenu
na udhabiti wa imani yenu katika Kristo.
na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Kwa hivyo anapoandikia barua Wakolosai, Paulo anawaambia nisipokuwa na ninyi kwa mwili, nitakuwa na nyinyi kwa roho. Yaani roho hapo inatumika kuonyesha mawazo ama akili. Yaani nitakuwa mbali, lakini akili yangu itakuwa pamoja na nyinyi. Soma fungu lingine katika Mhubiri 12 mstari wake wa 7. Mhubiri 12 mstari wake wa 7.
12:7 inasema,
Naam.
nayo mavumbi kuirudia nchi
Naye mavumbi unarudia nchi kama yalivyokuwa,
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
naye roho kumrudia Mungu aliyetoa. Kwa hivyo roho hapo pia inatumika kuonyesha uhai. Roho inatumika kuonyesha uhai. Kwa hivyo roho ni uhai, roho ni akili, roho ni mawazo, kulingana na mafungu hayo ambayo tumesoma. Sasa tunataka kuangalia roho ya Mungu. Kabla tunataka kuangalia roho ya Mungu, roho ya Yesu na Roho Mtakatifu. Je, ni tofauti ama ni moja? Waefeso 4 mstari wake wa 4. Je, tuna roho wangapi?
Waefeso
Waefeso 4 mstari wake ni wa 4.
inasema mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitiwa katika tumaini moja la wito wenu.
Inasema mwili moja na roho moja, kama mlivyoitiwa kwa wito moja ama kwa tumaini moja wa wito wenu. Kwa hivyo tunaambiwa roho ni moja. Sasa huyu roho moja ni gani? Siangalie, je, roho ya Mungu ni Roho Mtakatifu? Je, roho ya Yesu ni Roho Mtakatifu? Tuende kitabu ya Mathayo 10 mstari wake ni 19 na 20.
Mathayo 10:19 inasema,
Naam.
lakini hapo watakapowapeleka
Lakini hapo atakapowapeleka
msifikiri fikiri jinsi
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema,
mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema,
maana wakati huo mtapewa mambo ambayo mtasema.
kwa kuwa si ninyi msemao,
Kwa sababu nyinyi wanafunzi sio ninyi mtasema,
bali ni Roho wa Baba yenu
bali ni Roho wa Baba yenu anayesema ndani yenu.
asemaye ndani yenu.
Kwa hivyo wanafunzi wanaambiwa ya kwamba mkipelekwa kotini msifikiri fikiri mambo mtakayosema, kwa maana ni Roho wa Baba yenu atakayesema ndani yenu. Sasa huyu ni Mathayo, tuone Marko akirekodi hiyo maneno hiyo hiyo jinsi ambavyo anatumia. Marko 13 mstari wa 11. Marko anarekodi maneno hayo, lakini anatumia lugha tofauti ndio tuweze kuelewa. Je, Roho wa Baba ni Roho Mtakatifu? Soma.
13:11 Marko.
Naam.
Na watakapowachukua ninyi
Na atakapowachukua ninyi na kuwasaliti,
na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema,
Msitafakari kwanza mtakayosema,
lakini lolote mtakalopewa saa ile
lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni,
lisemeni, kwa maana si ninyi msemao,
kwa maana sio ninyi mnaosema,
bali ni Roho Mtakatifu.
bali ni Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo mitume walielewa ya kwamba Roho ya Baba ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Mathayo anasema ni Roho wa Baba yenu atakayesema ndani yenu. Lakini Marko anasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu atasema ndani yenu. Kwa hivyo Roho wa Baba ni Roho Mtakatifu. Tuone je, Roho wa Yesu naye je ni Roho Mtakatifu? Tuende Petro wa kwanza 1 mstari wa 10. Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 10.
1:10 inasema, katika habari ya wokovu huo
Naam. Katika habari ya wokovu huo
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi,
ambaye walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi,
wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba manabii waliongozwa na Roho ya Kristo. Huyo ni Petro anapoandika kwa waraka wake wa kwanza, lakini anapoandika kwa barua ya pili, twende waraka wa Petro wa pili 1 mstari wake wa 20 na 21. Biblia inasemaje?
20 inasema, mkijua neno hili kwanza,
Naam. Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama wapendavyo mtu fulani tu,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
maana unabii haukuletwa popote
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
kwa maana wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akiandika waraka wa kwanza anasema ya kwamba waliongozwa na Roho wa Kristo. Akiandika waraka wa pili anasema ya kwamba waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba Roho wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Warumi, soma Warumi 8 mstari wake wa 9, anatumia Roho wa Mungu na Roho wa Kristo interchange. Yaani anatumia Roho wa Kristo kumaanisha bado ni Roho wa Mungu. Warumi 8 mstari wake ni wa 9.
Na 8:9 Warumi, lakini ikiwa Roho wa Mungu
Biblia inasema, naam, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, huyo si wake.
huyo si wake. Naam.
Kwa hivyo Paulo katika Warumi 8 mstari wa 9 anatumia Roho ya Mungu na Roho ya Kristo kwa njia ambayo ama kwa njia moja, kuonyesha ya kwamba Roho ya Mungu ni Roho ya Kristo na Roho ya Mungu na Roho ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kitabu ile ya Waefeso 4:4 imetuambia ya kwamba Roho ni moja. Yaani Roho wa Mungu na Roho wa Kristo ni roho moja. Tuendelee kuangalia katika Biblia. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 16. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 16.
Samahani.
Naam. Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza
samahani, 2 mstari wa 11.
2:11 inasema,
Naam. Inasema,
Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu
Ni nani katika mwanadamu ambaye anajua mambo ya mwanadamu?
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye
ila Roho wa Mungu.
ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa hapo ya kwamba maneno ya mwanadamu ni roho ya mwanadamu inajua, na maneno ya Mungu ni roho ya Mungu anajua. Kwa hivyo asoma Warumi 8 mstari wake wa 16. Warumi 8:16.
16.
Tunaendelea kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, kwa maana fundisho ambalo ambayo inafundishwa leo na imeshikiliwa leo na Wakristo wengi ya utatu inafundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine katika utatu. Soma.
8:16 Warumi.
Naam.
Roho mwenyewe humshuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe, roho ya Mungu hushuhudia mwenyewe na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo vile tumeambiwa ya kwamba roho ya mwanadamu inajua roho ya mwanadamu ama mwanadamu yule, ama mawazo ya mwanadamu ni roho ya mwanadamu inajua. Mawazo ya Mungu ni roho ya Mungu inajua. Lakini roho ya Mungu inaweza kujua roho ya mwanadamu. Kwa maana Mungu ni Mungu mwenye weza, ni Mungu muumbaji na ni Mungu muumba vyote. Kwa hivyo roho yake iko na uwezo wa kujua na kusoma roho ya mwanadamu. Ila roho ya mwanadamu haina uwezo wa kusoma roho ya mwanadamu mwingine. Twende kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 3.
3.
Roho ya Mungu inamumiliki ama inamilikiwa na Mungu. Soma kitabu hicho cha Mwanzo 6 mstari wake wa 3.
Wa 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Naam. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
bali siku zake zitakuwa miaka 120.
bali siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hivyo Mungu anasema roho yangu, yaani Roho Mtakatifu anamilikiwa na Mungu.
Naam.
Vile wewe unamiliki roho yako, naye roho ya Mungu anamilikiwa na Mungu mwenyewe, na ni uhai wa Mungu. Twende kitabu ile ya Yohana 14. Yesu anapotoa ahadi ya Roho Mtakatifu. Yohana 14 anzia 15.
14:15 Yohana.
Naam.
Mkinipenda mtazishika amri zangu,
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba,
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Fungu hili linatumiwa vibaya, ya kwamba Yesu anapotoa ahadi ya kwamba anaenda kwa Baba aombe msaidizi mwingine, watu wanasema ya kwamba si unaona ni mwingine, ni Mungu mwingine kando na roho, na ni Mungu mwingine kando na roho wa Mungu aliye ndani yake. Lakini soma, tutarudi katika fungu hilo tuendelee. Soma Yohana 7
Yohana 7
39.
39 inasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
Naam. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
kwa maana Roho alikuwa hajaja,
Kwa maana Roho alikuwa hajaja,
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
kwa maana Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu Roho Mtakatifu alikuwa akuje, ama Mungu alikuwa amtumie mwanadamu baada ya Yesu kutukuzwa. Rudi katika ile 14 mstari wake wa 17. Yesu anasema ya kwamba anaenda kwa Baba, anaomba Mungu atupe msaidizi mwingine.
Ndiye Roho
Sasa tutaangalia huyu msaidizi mwingine ni Mungu mwingine kando na Mungu Baba na mwana wake. Soma.
Ndiye Roho wa kweli.
Huyu msaidizi mwingine jina lake anaitwa Roho wa kweli.
Wa kweli.
Lakini fungu la 6 katika Yohana hiyo 14 tunaambiwa ya kwamba Yesu anamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo tunapoambiwa ni Roho wa kweli, ni Roho wa Yesu. Endelea.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea
Ndiye Roho wa kweli. Na tunaambiwa ya kwamba ulimwengu hauwezi ukampokea
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
kwa kuwa ulimwengu haumuoni Roho na haumtambui. Kwa sababu gani?
bali ninyi mnamtambua,
Lakini wanafunzi Yesu anawaambia kwamba ninyi mnamtambua Roho. Kwa sababu?
maana anakaa kwenu
Kwa sababu wakati Yesu anaongea na wanafunzi anawaambia kwa sababu anakaa kwenu, na wakati atakapotumwa atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima,
Sitawaacha ninyi yatima.
naja kwenu.
Asanti. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba huyu Roho Mtakatifu wakati ninapoongea na ulimwengu hauwezi ukamjua kwa sababu haumuoni na haumtambui. Lakini ninyi wanafunzi mnamjua kwa sababu wakati huu anakaa kwenu na wakati atakapotumwa atakuwa ndani yenu. Alafu fungu ambalo linafuata anawaambia ya kwamba sitawawacha yatima, ninaja kwenu. Kwa hivyo ni Yesu alikuwa akuje kwao. Ndio maana anawaambia ya kwamba wakati huo anakaa kwao, lakini atakuwa ndani yao. Kwa sababu atakuwa ndani yao kwa njia gani? Kupitia kwa roho yake, kupitia kwa uhai wake. Endelea, fungu la 19.
19.
Naam.
Bado kitambo kidogo,
Bado kitambo kidogo
na ulimwengu haunioni tena,
na ulimwengu haunioni tena,
bali ninyi mnaniona.
lakini ninyi mnaniona. Sasa nataka kuunganisha fungu la 19 na fungu la 17. Fungu la 17 amesema ya kwamba ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Alafu fungu la 19 anasema ya kwamba bado muda kidogo, alafu ulimwengu haunioni, lakini ninyi mnaniona. So alikuwa amekwisha kuambia kwamba sababu ya ulimwengu kutopokea roho ni kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Alafu fungu la 19 anawaambia ya kwamba bado muda kidogo, alafu hamtaniona. Endelea.
Na kwa sababu mimi ni hai,
Na kwa sababu mimi niko hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
ninyi nanyi mtakuwa hai. Naam.
Enda fungu ambalo linafuata.
Siku ile ninyi mtamtambua ya samahani.
Soma.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Wakati Roho atatumwa, mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba yangu na ninyi mko ndani yangu na mimi nitakuwa ndani yenu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Kwa hivyo tunaambiwa, Yesu anasema ya kwamba atakapotuma Roho, Roho atakuwa ama wanafunzi watatambua ya kwamba Yesu wako ndani ya Baba na sisi ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Kwa hivyo yule ambaye Yesu aliwaambia kwamba wakati huu anakaa kwenu na wakati atakapokuja atakuwa ndani yenu, ni Roho wake Yesu mwenyewe, yaani uhai wa Kristo. Acha nieleze kwa njia rahisi. Mwanadamu alipokuwa anaumbwa, Mungu alimwagiza akamwambia ya kwamba usikule tunda la kujua mema na mabaya, na utakapokula utakufa hakika. Kwa hivyo kile ambayo mwanadamu alipoteza wakati aliasi Mungu, alipoteza uhai wa Mungu. Na ndiyo maana na wakati alipoteza uhai wa Mungu, ndio maana wakati Yesu anakuja anasulubiwa, anakufa na kisha anafufuliwa. Anapotukuzwa na Mungu, uhai wa Mungu anarejeshewa wanadamu. Yaani Mungu tuliona katika fundisho la kwanza kwanza ya kwamba sababu Mungu alikuwa anataka kuishi ndani ya viumbe vyake kupitia kwa roho yake tangia mwanzo. Lakini mwanadamu alipomwasi Mungu, roho ya Mungu ilimuondoka mwanadamu. Ile uhai wa Mungu ndani wa mwanadamu ukamwondoka mwanadamu, na ndiyo mwanadamu akapatikana na kifo. Yaani mwanadamu alipoteza uhai.
Na wakati Kristo alikufa msalabani, alimrejeshea mwanadamu hiyo uhai, na kupitia kwa Roho huyo Mtakatifu ambaye ni uhai wa Baba, tunarejeshwa tena katika tunapatizwa. Biblia sehemu nyingine inasema ya kwamba Yesu anatupatiza kwa Roho. Wakati uhai wa Mungu unaishi ndani yetu, tunaanza kubadilishwa kutoka imani hadi imani, kutoka utukufu hata utukufu. Lakini jambo la kushangaza, fundisho la utatu linamweka Mungu mwingine ndani yetu ambaye sio Kristo. Ukisoma Wagalatia 2 mstari wa 19 na 20, Paulo anasema ya kwamba ni, hebu nisomee Wagalatia 2:20, 19 na 20.
20 inasema, Wagalatia 2:20,
Naam, naam.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, sio mimi tena,
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
bali ni Kristo yu hai ndani yangu,
Na uhai nilio nao sasa,
na uhai nilionayo sasa,
nilio nao katika mwili,
nilionayo katika mwili,
ninao katika imani ya mwana wa Mungu
ninayo katika imani wa mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa na Paulo ya kwamba tumaini la kipekee ya wokovu ya mwanadamu ni Kristo ndani ya mwanadamu. Na Kristo ndani ya mwanadamu ni kupitia kwa Roho. Ndio maana alisema ya kwamba ninaenda kwa Mungu kisha nitaomba msaidizi mwingine, na huyo msaidizi mwingine ni uhai yenyewe ya Mwenyezi Mungu, Roho ya Mungu ambaye iko na uwezo wa kumbadilisha mwanadamu afanane na Yesu kwa ajili ya wokovu. Nisomee Mathayo 5 mstari wa 26. Kwa nini Yesu alikuwa anasema anaenda kuomba kwa Baba?
5:20
Hayo Mathayo 5:26.
inasema, amin.
Naam, Yohana samani
Yohana
5:26.
5:26 inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Naam, kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
ndivyo hivyo alivyompa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba uhai ambayo Kristo alikuwa nayo alipewa na Mungu. Kwa hivyo uhai yote ambayo viumbe vyote alivyoviumba Mungu ni uhai ambayo ni uhai wa Mungu. Yaani hatuna uhai mbili. Hatuna roho ambaye tuko ni roho ya Mungu. Hiyo ni uhai moja. Lakini roho ya shetani ama roho ile mbaya ya shetani iliweza kupatikana wakati shetani aliweza kujitukuza, lakini si roho yake mwenyewe, kwa maana yeye uhai aliyokuwa nayo ni uhai ambaye alipewa na Mungu. The same same uhai ambayo Kristo ako nayo ndani yake ni uhai ambayo alipewa na Mungu, kwa maana Mungu ni chanzo cha uhai ya viumbe vyote. Na uhai ambayo mwanadamu alipoteza, ndio maana wakati Kristo alikufa, Mungu anaturejeshea uhai hiyo kupitia kwa Kristo, inamfikia mwanadamu. Nisomee Wakolosai 1:27. Paulo anasemaje wakati huyo uhai wa Mungu kupitia kwa Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu inapokuwa ndani yetu? Wakolosai 1 mstari wake wa 27.
Inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi
Naam, ambaye Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ilivyo
ulivyo utajiri wa utukufu
ulivyo utajiri wa utukufu
wa siri hii katika mataifa,
wa siri hii katika mataifa,
nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
nayo ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
Naam.
Kama kuna tumaini la utukufu, kama kuna tumaini la uzima wa milele, kama kuna tumaini ya mwanadamu kuishi tena uzima wa milele, ni Kristo ndani yao. Na ndio maana nilisema sababu ya shetani kuvamia fundisho hili Na sababu ya fundisho la utatu kuletwa ni ili iweze kuharibu tumaini hili ambayo ni Kristo ndani ya mwanadamu, uzima wa milele. Ikiwa tutapata uzima wa milele, ni Kristo aishi ndani yetu. Na ndio maana shetani alileta fundisho ambaye inafundisha watu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine katika utatu. Akamwongeza mpatanishi mwingine. Nisomee kitabu ya Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja.
Naam. Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, ni wawili.
Mwanadamu Yesu Kristo.
Ni mwanadamu Yesu Kristo.
Naam.
Yaani baada ya mwanadamu kuanguka, hakuna mpatanishi mwingine ambaye amewekwa katikati ya mwanadamu na Mungu isipokuwa Kristo. Lakini fundisho la utatu wameongeza Mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu Roho akuwe mpatanishi wa pili. Mungu ameweka mpatanishi mmoja. Na ndio maana tunapofundisha fundisho hili, wapinzani wanaongozwa na shetani kusema ya kwamba tunapinga Roho Mtakatifu. Lakini sisi hatupingi Roho, tunaonyesha uhakika wa Roho wa Mungu, uhai wa Mungu ndani yetu, tumaini la wokovu. Kwa hivyo Roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Roho wa Mungu ni uhai wa Mungu. Roho wa Mungu ni akili ya Mungu. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu. Hebu tusome katika kitabu moja, Isaya 40 mstari wa 13. Isaya 40 mstari wake wa 13. Biblia inasemaje?
Inasema, ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana
Naam. Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana
na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Naam.
Isaya anauliza swali, ni nani aliongoza roho wa Bwana? Sasa Paulo katika Warumi 11:34 ananukuu fungu hilo, lakini anatumia maneno tofauti. Warumi 11:34, Biblia inasemaje?
Warumi
11:34.
34 inasema,
Naam.
maana ni nani aliye samahani, maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Soma. Ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Yaani ananukuu ile fungu akitumia maneno tofauti. Isaya anasema ya kwamba ni nani aliyeshauri roho ya Mungu? Lakini Paulo anasema ni nani aliyeshauri nia za Bwana? Yaani Paulo alijua ya kwamba roho ya Mungu ni nia ya Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema mind of God, yaani akili za Mungu. Kwa hivyo roho ya Mungu sio Mungu mwingine katika utatu. Ni akili ya Mungu, ni uhai wa Mungu ambaye tunapatiwa kupitia Kristo kwa ajili ya kuondolewa dhambi ndani ya mioyo yetu. Ukisoma katika patakatifu ama hekalu la Mungu, tunaambiwa ya kwamba wakati ungechukua ile sadaka ama uchinje yule mwanakondoo, kuna moto ambayo ulikuwa unachoma na kuteketeza yule mwanakondoo. Hiyo moto haikuwa inawakili, ama haikuwa inawakishwa na wanadamu. Ilikuwa ni moto ambayo ilikuwa inatoka mbinguni na ilikuwa inaashiria roho ya Mungu. Ilikuwa inaonyesha roho ya Mungu jinsi ambavyo inaangamiza dhambi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na ni roho wa Yesu, yaani kwa lugha nyingine ni uhai wa Mungu ambaye bado ni uhai wa Yesu, na huo uhai unaweza kuwa ndani yetu pia sisi tukuwe na uhai wa Mungu, kwa maana ilikuwa ni makusudi ya Mungu aishi ndani ya wanadamu, aishi ndani ya viumbe vyake. Na nikasema ya kwamba wakati mwanadamu alimwasi Mungu, Mungu akaondoka ndani ya mwanadamu. Ndio maana utukufu ambao ulikuwa umemzunguka mwanadamu ukaondoka, na wanadamu akajiona bila nguo. Lakini wakati tunakubali Roho ya Mungu ndani yetu, inaweza kutusafisha, kutuondolea dhambi, na mwisho wa siku, wakati Yesu atakapomaliza kazi yake patakatifu mno na kutangaza ya kwamba mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi, mwenye haki azidi kuwa mwenye haki, wale ambao watakuwa wenye haki dhambi zao zitakuwa zimeondolewa na wataangaza utukufu wa Mungu kama vile Adam alivyokuwa anaangaza kabla hajaanguka kwenye dhambi. Na ndio maana nilisoma fungu katika Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza hadi la pili. Biblia ikatuambia ya kwamba kuna malaika ambaye ataangaza dunia hii na utukufu wa Mungu. Wakati huo utakapofikia, kuna Wakristo, watu wa Mungu waaminifu ambao wataonyesha tabia ya Mungu kikamilifu katika tabia zao, na nyuso zao zitang'aa kwa utukufu wa Mungu, kwa maana Roho ya Mungu inapoishi ndani yetu kikamilifu, tunazingirwa na utukufu wa Mungu. Kama vile Musa alipokuwa anashuka kwenye mlima, wakati Mungu alipokuwa anampea amri zake, vile uso wake ulivyokuwa unang'aa, ndivyo kutakapokuwa wakati Yesu ataondoka patakatifu, watu wenye haki watang'aa nyuso zao kwa sababu ya utukufu wa Mungu na kuangaza tabia ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tumaini la kipekee tuliyo nayo ni Roho ya Mungu ndani yetu, uhai wa Mungu ndani yetu, ili tuweze kuondolewa dhambi zetu na kukuwa na uwezo wa kusimama hata wakati Yesu atakuwa amemaliza kazi ya kutuombea. Kwa hivyo ninapomaliza, kuna mtu ambaye jana alisema ya kwamba niliposema ya kwamba Wakristo wa leo wanaabudu miungu, hakuweza kunielewa vizuri. Na nilisema hivi ya kwamba wale ambao wamekumbatia fundisho la utatu, wale ambao wanafundisha ya kwamba Mungu ni moja katika nafsi tatu, yaani Mungu moja ni Baba, Mwana na Roho, wanaabudu miungu. Kwa maana Biblia, Mungu wa Biblia ni moja, ako katika nafsi moja na anaitwa Baba ama anaitwa Yehova. Na Yesu ni mwana aliyezaliwa na huyo Mungu. Na leo tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu ni uhai wa huyo Mungu, ni nguvu ya huyo Mungu, ni nia ya huyo Mungu, sio Mungu mwingine. Kwa hivyo Ufunuo, nisomee fungu la mwisho, Ufunuo 14 mstari wake wa 7, 6 na 7.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Naam. Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, alikuwa na injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
alikuwa anawahubiri watu ambao wanakaa juu ya nchi, ama anahubiri watu ambao wanakaa chini ya nchi, anahubiri kila taifa, anahubiri kabila zote, anahubiri lugha zote, anahubiri jamaa zote.
kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Huyu ujumbe ama mjumbe huyu anasema kwa sauti kuu, enyi watu wa Mau Summit, mcheni Mungu na mtukuze Mungu, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kumsujudu Mungu aliyeziumba mbingu, nchi, bahari na chemichemi za maji. Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba, tunafaa kumtukuza yeye, kwa maana tunaambiwa ya kwamba tunaishi kwa wakati wa saa ya hukumu. Kesho tutakuja kusoma hukumu ambayo inaendelea, ama saa ya hukumu ya Mungu. Mungu awabariki na tuombe. Tunakushukuru sana Mungu kwa maana unaendelea kutuongoza na kutufunulia upendo wako ambao ulidhihirisha msalabani Wakati ulitupea mwana wako wa pekee uliyemzaa afe kwa ajili ya dhambi zetu, na zaidi ukadhihirisha kwa kutupea uhai wako ama roho wako iweze kuwa ndani yetu, ili pia na sisi tuweze kushinda dhambi na kusimama hata wakati mwana wako atakapokuwa ameondoka patakatifu baada ya kukamilisha kazi ya kutuombea. E Mungu unayetupenda, tunaomba ya kwamba wale ambao wameweza kufikiwa na ujumbe huu watembelee na uendelee kuwafunulia mengi zaidi, kwa maana kupitia kwa neno lako umetupea mwangaza ya jinsi ambavyo tunafaa kuishi na ukweli ambayo tunafaa kujua. Hebu Mungu endelea kuongoza kila mmoja wetu ambaye tumeweza kujua ukweli huu, ili tuendelee kukujua zaidi na kumjua mwana wako kwa ajili ya uokovu wetu. Tunaomba uzidi kuwa pamoja na sisi, hata mwalimu ambaye atakuwa atakayenifuata uweze kumwongoza pia. Endelea kunena na sisi, kwa maana ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.